Okay, mi huwa napenda hii breed ya Kenbro sababu ni kuku ambayo huwa hata magonjwa huwa haishikwi na magonjwa sana. Huwa ni kuku mzuri na ni kuku mzito. Hata ikifika 4 months unaona inaanza kutaga na huwa inataga hata mayai kubwa. Na hata kama ni kuuzia unauzia mtu, akishika tu hivi anasikia kilo, ndivyo tu atatoa pesa kwa mfuko, pesa mzuri. Sasa hiyo ni kitu ya kwanza, huwa inakuanga na weight.
The Kenchic Kenbro breed is superior than other indigenous or improved Kienyeji birds in the market. One, because it's of the rigorous process that we go through in breeding the bird to ensure that we give you a bird that will grow fast. We're talking of maturity in 10 to 12 weeks. That is if you are rearing it for meat. If you are rearing it for eggs, since it's a dual purpose, the hens again can also be reared for eggs, and they'll lay at around 25 weeks. So the superiority of this breed is because the rigorous breeding to ensure that we give you a bird that will perform very well in the market, will give you more meat, will give you more eggs compared to the indigenous birds and also the other products from competition.
Hii ukilinganisha na hii kienyeji ya zamani, ziko very far. Hii inakuwa haraka, ni mzito, na hizi za kienyeji hizi roko zinakuanga kidogo.
The other thing is that it's a first generation. So the fact is that it has not been inbred, it means the bird retains all its superior characteristics or traits that we intended for the farmer to benefit from.